Mzima. Hii ndio ile ukisikia cha kuokota sio cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Alafu mzuri nimejiokotea kademu.
Wema, wema na utu tumeumbiwa binadamu, wema na utu we.
Oya wana, ukiona kobe ameinama jua anatunga sheria. Leo ni siku ya pili dada yangu hayupo mtaani, na kwa taarifa nazosikia mtaani pale, majirani pia hawatambui yeye yuko wapi wala yupo kwa nani. Sasa wote mnanijua mimi roho yangu ilivyo, nikivuta hairudi. Ili agizo nawapa nyie, nyie ndo tagi langu. Chochote utakachosikia kuhusu dada yangu kwa yeyote, naomba taarifa ije mezani.
Katika hii dunia wetenda wema, haijalishi utalipwa jema. Wetenda mema, haijalishi ukulipwa jema. Tenda wema oh. Katika hii dunia wetenda wema, haijalishi ukulipwa jema. Wetenda wema.
Bro, ondoa shaka. Jambo lako wewe ndo jambo letu sisi, na jambo letu sisi ndo jambo lako wewe. Tunahakikisha dada yako atapatikana vizuri tu. Tutaingia kila mtaa, tutapiga sachi ya tengetenge kila kona, tutakusaidia brother, ondoa shaka kabisa.
Sijawahi kuingia 18 za mtu hata siku moja, ila hapa ninapoona kuna mtu anataka tugawane majengo.
Wewe. Nisikilize kwa makini. Huyo ni nani?
Wewe nisikilize. Kuwa mpole. Yaani kuwa mpole. Kimya kimya.
Kimya kimya nini? Huyo ni nani na umemtoa wapi?
Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Yaani kwa taarifa fupi tu. Yule ni binti ambaye nimemuokota huko. Kwa hiyo nikaona ni mzima. Nikasema nije naye humu ndani. Tuishi naye. Ana shida, yaani ana shida yoyote, ana tatizo lolote?
Jaja. Wewe unamtolea msaada mtu unamjua, maskini ya Mungu. Sisi tuko wawili tu hapa ndani, nanga inapaa. Unachukua mtu mwingine tena unamleta ndani, ndugu yangu. Jaja, kwani lakini unakuwa hivi lakini ndugu yangu eh?
Ulichojaliwa wema na utu
Kuna mtu ataenda hospitali na kuna mtu ataenda jela maisha kwenye swala la damu yangu, haswa dada yangu.
yana mwisho, vumilia,
Please, ikuume kama inavyokuuma anapotoweka dada yako au mama yako. Tafadhali sana.
Ondoa shaka brother.
Wewe nilikuona. Na inawezekana kabisa kama yule demu huyo uliyemuingiza humu ndani ni demu wako na umeshindwa kumtongoza, umeamua umnyweshe pombe mdada wa watu uje ufanye mambo yako humu kimya kimya. Hizo fofotu zako mimi nazijua. Sasa sikiliza, mimi simtaki huyo mtu, mwambie aondoke.
Wewe nisikize kwa makini. Naona mwanangu unanichukuliaje sijui, unanionaje sijui. Nisikilize kwa makini vizuri tu. Wewe ni ndugu yangu. Wewe ni mshikaji wangu na tunaishi vizuri tu. Kwa hiyo sijakwambia kwamba wewe utoe kitu chochote kwa ajili ya huyu. Huu mzigo ni wa kwangu mimi, wao kuhusu kwa chochote. Huyu atabaki yupo na atakuwepo na ataendelea kuwepo.
Au sio?
Ila mimi yule namwamini sana, naamini kazi ataiweza.
We muamini tu. Afu mwisho wa siku aje abanyange kama yule akapewa adhabu mpaka kamkuta.
Ila mimi namwamini sana, kazi anaweza vizuri.
Au sio? Fresh. Wewe baki na mtu wako.
Sikia, wahi kurudi. Ponela. Umenuna? Sasa tatizo langu afa nanuna yeye.
Kununa.
Katika hii dunia wetenda wema, haijalishi kulipwa jema.
Haya, mimi yangu macho. Alafu nimekumbuka. Inabidi twende kwa tukaangalia maendeleo ya yule kama mujibu wa kiongozi alivyokuwa kasema.
Ah, okay. Twende.
Ah, basi sawa tuondoke.
Ha? Inawezekanaje? Huyu si yeye kabisa huyu. Ah! Na kitambaa kile kile cha pinki. Ah! Ametoroka nini pale nyumbani? Jaja kacha mlango wazi. Aya. Sio kweli.
Wema, wema na utu tumeumbiwa binadamu, wema na utu we.
Da. Yaani kila nikiwaza naona mawazo yanakuja yanaondoka. Kwa sababu hata nguvu ukiangalia nimetumia za kwangu. Bega la kwangu. Ile spidi nilivyotoka naye kule kumleta mpaka hapa, spidi nimetumia ya kwangu. Sasa kinashindikana nini? Afu ndo muda mzuri. Huyu bwana kashaondoka hapa, wakati ule ule amezima. Namfosi namfosi. Pale simfosi anakuasha niruhusu, sema tu aje sijamuomba. Afanya.
Kila shetani na mbuyu wake, she for love for me, anasema mimi ndo chaguo
Najilipa.
Odi.
lake.
Odi Shem.
Karibu.
Habari yako?
Salama, karibu.
Shem, samahani, nimemkuta Ponela?
Hey, Ponela. Ponela katoka muda mrefu sana, yani ninavyokuambia, na atarajii hata kurudi sasa hivi. Hapa mpaka jioni na nahisi hata kesho.
Sawa. Shem, nimechoka sana, nikiwa nahitaji kupumzika, nahitaji kuingia ndani nikae nipumzike.
Umu. Yaani hujaangalia hata taarifa habari leo?
Kwamba
Ay. Nyumba imeungua, ila imeungua ndani. Yaani ninavyokuambia humu ndani hakuna kilichosalia hata kimoja. Yaani vyote vimeungua. Hapa nilikuwa nimekaa hapa nasikilizia tu harufu zinazotoka humu zisizidi sana mtaani wakajua. Cha kusaidia tu kama utaondoka nyumbani alafu utamsubiria huko huko itakuwa vizuri zaidi. Ila kama utanisikiza mimi tutakaa wote hapa, hatujui anarudi muda gani. Tunaweza tukakaa tunamsubiri ndani, hatuwezi kuingia. Kama unataka kuungua nenda.
sawa.
Haina shida. Humu unaenea? Utani tu shemeji. Ngoja nikuletee, usije nisubirie, nakuja nakuletea ndoo.
Na unaposaidia wala haujali, awe mtu awe jini wala haujali.
Shem, ina maana hii ndoa haijaungua?
Yaani hiyo peke yake ndio imesalia humu ndani. Na tena kwa maajabu hiyo ndoo ilikuwa imejaa maji full. Lakini moto wa humu ndani umeunguza maji yote. Imebaki ndoo ikiwa empty.
Utenda wema, oh, usilipe wema kwa ubaya, tende wema kwa ubaya, usilipe ubaya.
Yaani niseme tu ukweli, shemeji una uvumilivu. Yaani hapa kakaangu kajua kuchagua mke. Yaani ningekuangalia kama una nyota ya nani ya kuwa mlinzi kama mimi.
Jaja.
Jaja, jaja, jaja. Njoo tuongee pembeni. Vitu vingine vinaongeleka pembeni. Alafu sikia, acha umbea umbea. Huyu demu wako kaja, nimemweleza kuwa humu ndani kumepigwa na shoti na kumeungua kila kitu. Si unanielewa? Kwa hiyo akikuuliza chochote pita humo.
Mimi naongea.
Na wewe ulikuwa unataka kusemaje?
Sasa ongeaje umeniziba mdomo? Sasa ulitaka niongeeje wakati umeniziba mdomo?
Ah. Wewe unaongea. Nipe umbea.
Kaa jinga, sikia. Wewe yule mtu wako nimemuona.
Umeona?
Mtu wako yule uliyemuingiza humo ndani. Nimemuona. Kwa hiyo umeshamruhusu sasa hivi tunaishi fresh, si ndio?
Yupo mzigo wangu. Hadi utole wapi? Ah, upo ndani umepumzika.
Nimemuona dukani vile vile na kitambaa chake cha pinki sijui na ile mdela wake ule kama njano njano. Nimemuona vile vile dukani. Nataka nimestuka, nimetoka kule nimekimbia mpaka nikajiuliza huyu dada watu huenda ametoroka, labda Jaja umetoka. Labda na yeye anatafuta tena sehemu nyingine ya kwenda kufia huko mbele ya safari. Tuje tupewe makesi sisi.
Asubuhi ulikunywa chai? Amna, umesahau hujanywa. Na hilo ndo tatizo lako kila siku, usipokunywa chai asubuhi, yaani matatizo nayapataga mimi. Sikiliza. Yupo ndani. Ametulia, amerelax, yani amelala.
Muongo. Muongo.
Unabisha?
Yule dada nimemuona vile vile. Nimemuona kabisa yule dada pale dukani, nakwambia vile vile nimemuona wewe. Ndio maana nimetoka kule nimekimbia, nasema ni wahi huenda wewe umetoka labda upo nyumbani.
Kweli kuna muda tena alikuwa amefumbua macho. Nilivyoenda mimi akafumba macho, anionea aibu. Kwa hiyo yupo ndani. Huo umbea wako uongo.
Njoo tumuone.
Uniamini?
Ah, njoo nimuone.
Na unaposaidia wala haujali,
Baby, mambo
Twende ndani.
awe mtu awe jini wala haujali. Mfano kama Jaja leo kaja na mumu, akumbe mumu
Si ndio huyu?
Si nilikwambia mimi yupo.
chini.
Sasa ndio nilivyomuona nje.
Kweli?
Ndio huyu Jaja. Jaja Jaja Jaja.
Ah, sitaki hata kumgusa hapa. Ndio yeye.
Yani ulichojaliwa wema na utu, ulichobarikiwa wema na utu. Yani ulichojaliwa wema na utu, ulichobarikiwa wema na utu.
Wewe. Kumbe kweli. Kumbe kweli.
Umejiona ulivyoona akili?
Mimi nimemwona mtu kama yule au jua limenipiga sana leo kichwani.
Wewe hauko sawa. Wewe hauko sawa.
Baby. Vipi kwani?
Ahangaike mwenye na mzigo wake.
Sasa huku ndani kwani hajakwambia Jaja?
Yeah.
Humu ndani pameungua kila kitu.
Ahangaike na mzigo wake.
Yaani humu kuna moto ambao hujawahi kuonekana duniani na hela. Kama ni maji ya kunywa usijali. Jaja.
Nini?
Wewe usikii kama shemeji yako anataka maji ya kunywa?
Ah, sasa nilichokuwa najiuliza pale, kikombe tunapata wapi?
Ah, unasikia baby, sasa kikombe hapa baby ndio shida. Sasa sikia Jaja. Unaweza kunywa kwa hivi?
Nawezaje kunywa hivyo maji?
Bomba si lipo tunalo.
Sasa umwambie tuende nyumbani.
Basi naomba unisindikize nyumbani.
Ah, sawa, hiyo nzuri. Twende tu, haina shida. Wewe, unamsindikiza shemeji yako.
Na mngekaa hapa moto ulikuwa unaotoka hapa.
Oh, katika hii dunia wetenda wema, ijalishi utolipwa jema. Wetenda mema, haijalishi kulipwa jema. Tenda wema oh, katika hii dunia.
Ah, jawibu.
Niambie.
Fresh vipi?
Poa mzee.
Poa.
Niambie.
Poa.
Ah, unaelekea wapi?
Ah, nilikuwa na zangu hapo kwa Jaja.
Ah. Sasa Jaja ujue Jaja ametoka. Au anaumwa.
Mbona sikuelewi wewe?
Au sikia, au Jaja au anafua. Ah, sasa baby.
Ah, wewe acha mambo yako bwana. Utanikuta huko.
Yani ulichojaliwa wema na utu,
Wewe sikia basi, wewe nenda sawa. Wewe nenda afu mimi ngoja nikamsindikize sawa. Alafu tutawasiliana baby wangu.
Sasa ndo unaniachia hapa?
Wewe nenda tu baby, si tumetoka mbali kote kule jamani, yani mpaka hapa kweli baby wangu.
Si tulipanga unanisindikiza mpaka nyumbani. Mbona sikuelewi lakini baby.
Ah, baby wewe nenda tu okay basi jamani. Baby punguza kudeka na wewe. Sawa.
Ah.